Tuna enjoy na kufahamiana pia kwenye tabia za namna hiyo. Kwa hiyo si kwetu tunaona ni kitu ambacho kinatuweka wanayanga pamoja, na ukifanya Yanga kuwa moja, Yanga inafanikiwa bro. Sio kitu rahisi kuwafanya watu kuwa wamoja ambao wana tabia tofauti tofauti. Huyu mzee wa Maokoto amekuwa kwenye mazingira yake na wazazi wake na familia yake, ana tabia zake. Mimi nimekuwa kwenye familia yangu na tabia zangu na mambo yangu, na wengine the same, kina Mwalimu, kina Movich, ambao kila mtu ana tabia zake, lakini linapokuja swala la mtu anajitokeza kuwaunganisha hawa watu wawe na tabia moja. Tabia moja ni ipi? Umemwona huyu mzee wa Maokoto, kaacha usingizi, kaacha familia, kaacha mke, huwezi jua labda anauguliwa, huwezi jua labda ana nini nyumbani, lakini Ali ametufanya tumekuwa na tabia moja kwamba nikisema wanayanga njoeni tufanye jambo hili, watu wote wanajitokeza. Anaweza akajitokeza mzee wa Maokoto, nitajitokeza mimi, atajitokeza mwalimu, pamoja na tabia zetu zote, lakini tunaitika kwenye umoja. Yaani bro, ukimpata mtu anayejua kuwaunganisha watu, huyo ni mtu mshikilie, sio kitu rahisi. Mimi nakwambia wewe, unafikiri Mwenyezi Mungu amemleta Muhammad? Yule Muhammad alikuwa na kazi gani?
Kuunganisha Waislamu.
Sasa yani kuwaunganisha binadamu kuwa kitu kimoja, kwa maana unapomuona Msomali, ukimuona Mchina, ukimuona Mkorea, ukimuona Mzungu, ukamuona Mwafrika, yani Muhammad akaletwa awafanye wale watu kuwa wamoja kupitia Uislamu wao. Na ni kweli wewe unavyowaona Waislamu sio wamoja, si ni wamoja? Inapotokea Idi Mubaraka, anavyoswali Muislamu wa hapa na anavyoswali Muislamu wa Mjapani si sawa. Nani kafanya ile kazi? Muhammad. The same pia kwa Yesu Kristo, kawafanya Wakristo kuwa wamoja. Leo tumesherekea Merry Christmas, tumesherekea ni kwa Wakristo wote duniani, si ndio? Nani kaifanya shughuli ile? Yesu Kristo. ALLY Kamwe anaifanya kazi ile ya manabii. ALLY Kamwe anaifanya kazi ya manabii, kaifanya kazi ya mtume, kaifanya kazi ya Yesu, kwamba na wafanya wanayanga kuwa kitu kimoja. Mwanayanga aliyekuwepo Njombe, mwanayanga aliyekuwepo Dar es Salaam, mwanayanga aliyekuwepo Marekani, Australia, sio kwamba wapo. Mwalimu njoo hapa, mimi wanayanga wa hebu mwambie kama wanayanga wapo Australia kuna Isa.
Sikiliza, Australia kuna Isa, kuna mtu anaitwa Ali, kuna mtu anaitwa Saidi kutoka Australia.
Yeah.
Marekani kuna mtu anaitwa Imran, kuna mtu anaitwa Omar Mkristo, kuna mtu anaitwa DJ Kuda, kuna mtu anaitwa Lesson Kiwelu, kuna mtu anaitwa Benedicto.
Unasikia mambo? Yeah.
Umeelewa sijui? Hao wote wako Marekani.
Wako mataifa ya watu.
Wapi nataka nikwambie sasa?
Nani anawaunganisha? Ali Shaban Kamwe.
Kamwe.
Yanga Afrika anasema hii lazima iwe moja. ALLY Kamwe anaifanya kazi ya manabii. Yaani ile kazi aliyoifanya Muhammad, kazi aliyoifanya Yesu Kristo, anaifanya ALLY Kamwe. Yanga tu nembo. Hasa mimi Imrani ningemjua wapi kama sio Yanga? Mimi ningemjua wapi Wilson Kiwelo? DJ Kuda mimi ningemjua wapi? Hivi unaelewa maana DJ Kuda? Anapigia mziki watu wazungu huko Marekani, watu wanacheza mziki. Lakini kakumbuka kwamba nyumbani kuna familia inaitwa Yanga Afrika. Ili niwe nayo pamoja, ALLY Kamwe akasema hawa watu lazima niwaunganishe kwa upendo kabisa, na tumeungana. Leo hapa tunakula raha, tunakula raha kupitia Yanga. Muda ambao tulikuwa tunakula jua mwaka mzima, tulikuwa tunaenda Mbagala, tulikuwa tunaenda Manzese, tunapiga hamasa, tulikuwa tunaenda Benjamin Mkapa, tunapigwa na jua.
Mkapa. Leo tuko Oysterbay.
Leo tuko Oysterbay Masaki, tunakula raha hapa Afro Masai. We nani? Madunduka wase kwa hivi?
Madunduka alizamia Ikulu tu.
Yaani ambia wewe Madunduka amepelekwa wapi? Wewe si mwandishi? Umealikwa?
Hivi vinywaji kama ulivyoona watu wanakunywa hadi wanaviacha hapo bure.
Bure.
Hapo klabu inalipa kila kitu.
Afro Masai.
Afro Masai. Mimi nakuuliza Madunduka mara kwa mwisho kwa kuta wame
Mbagala. Na misomisondo.
Mwalimu hamasa zile.
Kaka, sisi hamasa tuliifanya pale Swahili Experience Masaki kwa watoto wa Kishua. Umeelewa? Watoto wa Kishua tunawaambia nyie watoto wa Kishua mnaangalia kuna TV na nini, njooni uwanjani.
Join wanjani.
Sasa wewe kule Mbagala muda wote banda umiza kawaida, kwanza mpira ni kawaida afu banda umiza.
Wao mpirani kawaida.
Mtu wa Mbagala mwambie kiingilia shilingi 10,000 aende Benjamin Mkapa.
Hapo mdomo mwambie mtoto akishua njoo.
Huko kwenye pesa tunawaambia njooni Benjamin Mkapa. Wewe unataka kumshawishi mtoto wa Kishua wewe?
Mbagala shilingi 1000 tu.
Unamuelewa?
Unaelewa? Yaani leo Yaani tumia akili yako ya kawaida wewe.
unaelewa?
Hapo mtoto wa Mbagala, mtoto wa Masaki, yupi mgumu?
Kumhamasisha.
Ushwani.
Sema ukweli hapa mtoto wa Masaki huko watoto wa vigogo.
Ushuani mwalimu.
Umeelewa sijui? Yaani TV hapa mpaka kule mpaka Coco Beach nafika.
170.
Yaani Pacome namuona live kuanzia hapa mpaka kule juu, kule kideo. Umwambie aje hapa je uwanjani. Na yule Mbagala anamsikiza kwenye redio.
Akati yule Mbagala ukimwambia TP Mazembe na experience sio di Tunis. Yeye anakuja bure na wanajaza hadi uwanja.
Tena kwa miguu.
Alafu unalikuta eti semaji la madunduka eti kaenda Mbagala pale kapiga hamasa kwamba mimi najaza uwanja. Wewe Mbagala. Mbagala wale kwenda uwanjani yani wale kawaida yao. Ndo zao. Yaani wewe sema uwanja uwapo waende waulize TP Mazembe usio alikuja Katumbia
bure. Mbagala amejaa.
Wale watu waliokuja kwenye mechi ya TP Mazembe walikuwa wanatoka Mbagala.
Asilimia kubwa ni Mbagala sababu si bure kwa miguu.
Yeah.
Mtoto wa Masaki kumwambia twende Benjamin Mkapa. Mtoto muona hapa, muona mtoto ana alia kama ile pale, umtoe mshawishi aende Benjamin Mkapa, alafu alipe kiingilio.
Sio mchezo. Hapo unakuja from Masai unamhamasisha mtu aje uwanjani. Wewe unaenda Mbagala pale yule hivi yule semaji wa madunduka yuko sawa sawa kweli yule. Pale Mbagala yani TP Mazembe na Esperance de Tunis wameambiwa na Katumbi sio yeye. Uwanja umejaa.
Tena Katumbi amezungumza kuna redio tu ameambia bwana uwanja umejaa Mbagala.
Sasa habari wetu sisi anahamasisha watoto wa kishua huku Masaki.
Njoni Benjamin Mkapa.
Kwa kumalizia tu, mafanikio mliopata mwaka 2023, je, mtayapata mwaka ujao kwa maana 2024?
Kwa kubwa wala usijali tena mafanikio yatakayokuja mwakani. Chini ya Gamondi.
Tunakuwa bingwa
Bingwa Afrika una famasiala. Hayo mafanikio
Ushaona dozi tuna 5-5 wewe unataka mambo gani?
Kwani zile tabule ile mpaka leo zinakumbushia.
Umeshinda kunielewa. Umesema msimu unaokuja, si ndio? Msimu unakuja si ndio maanza huu?
Mwaka ujao.
Umeelewa mwaka ujao, lakini si ndio msimu ndio huu, si ndio? Ndio tabu ishaanza, mzee kapigwa chuma 5 5 10 ngapi? Umeelewa sijui tunaenda kwa bingwa huku mtu anapigwa chuma 5, umeelewa? Mwambie asiondoke, kuna watu wanataka ondoke nao. Umeelewa? Kwa hivyo vyote tumefanya msimu huu ambao mwakani unamalizika mwezi wa 5. Umeelewa sijui? Mwaka unaokuja ndio tutafanya balaa. Kuna watu watatoka pumu, kuna watu leo simuona apigwa chuma 5 imesambaratika, yani dunia ni faga, yani hajulikani. Mangungu ondoka, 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 ondoka. Tai ondoka, ondoka. Unaelewa sijui? Leo mpaka hajulikani huko timu inakaa wapi. Mara mwingine sijui amefungiwa maisha, sijui amesimamishwa nini. Hiyo Yanga Afrika hiyo mechi moja tu. Sasa msimu ujao tumesema pale pale bado. Kuna miamba inatoka, tunataka kumleta Cristiano Ronaldo au Messi. Kuna dirisha dogo.
Huyu Ronaldo mwenye Ballon d'Or huyu mwalimu.
Huyu ambaye amefunga magoli mengi kuliko mchezaji yote mwaka huu. Ndio gari bwana kana pia una lada zake anataka mlete. Yaani hajalizika zile chuma 5. Kumbe mtu atakapiga chuma 5, 10, 50, 90.
Mwalimu tukutane Zanzibar. Kwenye mapinduzi.
Wakiingiza timu wakutane na Yanga. Na acha na mpira mimi. Hawezi kukubali hata kwa dawa. Bora kukutana na Israeli mtu wa roho kuliko kukutana na Yanga.
Uko Pemba huko.
Hawawezi. Na kwambia hivi, ni heri kukutana na Israeli mtu wa roho atamuonea huruma kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika nakupoteza. Yaani mpaka leo hajulikani. Mpaka yani kishamsaidia tu Mangungu mpaka leo kwa sababu ofisi yao haijulikani iko wapi. Kama ingekuwa Kariakoo pale, wangekuwa washamuondoa.
Kwani pale mtaa wa Msimbazi kwenye maduka pale hamna ofisi mwalimu?
Unaona ofisi. Ndio maana vikao vyao vya kutaka kumpiga Malungu kumuondoa, wanakaa Uswahilini na kaa wapi hajulikani. Lakini angekuwa na ofisi rasmi. Bana ofisi yetu ndio hii hapa. Leo sasa hivi sasa Mangungu baba Jeni bye bye. Kwa sababu ofisi ya kuhawana. Na hiyo ndo akili ya Mangungu. Anasema tungekuwa na ofisi rasmi hapa. Watu washakuja na mama yao na nini washamuondoa mguu juu, mguu chini, mguu juu, mguu chini, mguu chini. Yaani ana akili wewe Mangungu ndio mwana mwanasiasa.
Mwalimu tukutane Zanzibar.
Wewe mzee wa Mokoto.
Mwalimu naye anahitimisha hivyo kama ambavyo amehitimisha. Godi
Pia
lakini pia nini?
Meneja wa Afro Masai Bar and Restaurant, niko hapa jamani, nawakaribisha nyote, karibuni sana. Tuna vyakula vitamu jamani, vitamu, hamna mtu ambaye amewahi kula vyakula ambavyo vinapatikana hapa. Kwa hiyo karibuni nyote, mjipatie vyakula vitamu, mishikaki, mbuzi choma, samaki foil, kila kitu, yani tuna vyakula the best. Unaweza kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo ni afro.masai, au nyingine ni Afro Event, au you can follow my personal account ambayo ni Anet47. Jamani, odeni chakula, nafanya delivery, napika kwenye sherehe, mimi ninapamba. Jamani, jamani.
Mwananchi huyu tunakuja kupatia juisi zetu hapo. Juisi zetu sisi tunakuja kuzipitia hapo.
Tunahitimisha hivyo na Afro Masai, tunaenda tukaungane na mwananchi mengine kuhusu yale yaliyojiri leo hapa. Shukrani.